Anasema kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Anayezungumzwa hapa ni Ibrahimu. Ibrahimu tunaposema ni baba wa imani, ujue alifanya mambo ambayo yaliyo zaidi unique. Yalikuwa ni mambo ya ajabu, kwa sababu kuamini imani, unajua imani tunaambiwa ni imani ni kuamini, ni bayana ya mambo yanayotarajiwa lakini hayapo. Hiyo naamini tu kwamba yapo, lakini hayaonekani, ila wewe unayatarajia yawepo. Sasa huyu Ibrahim wakati alipokuwa anaishi katika maisha ambayo kakuta baba zake wakiabudu nao sanamu tu, wakiabudu miungu mingine, lakini Mungu aliposema naye, Mungu akamwambia kwanza aondoke eneo lile. Halafu hakumwambia nenda sehemu fulani, yeye anamwambia tuondoke, ondoka eneo hili, alafu wewe nitakufanya kuwa baba wa mataifa, ondoka. Sasa akimjua Mungu na kumwamini Mungu, ameacha mashamba yake eneo hilo, ameacha mali zake nyingine zisizohamishika, kwa sababu hata nyumba huwezi ukahama nayo, maana sio hema. Unaona? Akaacha mpaka ile mito huwa anakunywa maji na visima vya sehemu ile. Akaacha ndugu zake ambao huwa anakaa nao, hata marafiki na majirani waliomwamini, waliokuwa wanashauriana kwa pamoja. Akaacha mpaka hali ya hewa ya kule ambayo ilimzoea nayo ikaizoea, mpaka ile misimu ambayo anajua msimu huu sasa tunapanda ngano na kadhalika. Vitu vyote hivyo akaviacha, ila tu Mungu anamwambia aondoke. Kwa hiyo akachukua kondoo wake na watumishi akaondoka bila kujua wapi anakokwenda, lakini akaondoka kwa sababu Mungu amesema aondoke. Ndio chanzo cha kuanza kuitwa baba wa imani. Haikutosha tu, alipoondoka Ibrahim, eneo hilo alilokuwepo kulikuwa na njaa njaa hivi. Akaingia sehemu ambayo ya Misri, kaona aende kule kuna vitu chochote. Lakini kule kule, kwa sababu alikuwa na mke mzuri, Sara alikuwa mzuri, wanasema wa sura. Sasa ye mwenyewe akaanza kuwa na wasiwasi, akamwambia bwana, huku tunakokwenda ujue mke wangu ni mzuri sana. Wakisema huyu nani, useme ndugu yangu. Ni kweli pia alikuwa ni ndugu yake, naona, ila hawakuzaliwa baba mmoja, lakini ni ndugu. Basi kweli, angalia nchi nzima ile, wanawake wote wa Kiarabu waliokuwa kule, lakini Sara alionekana mzuri mpaka akaambiwa mfalme, hafu mfalme kamchukua kwamba awe mke wake. Yeye bado anakazana na Mungu tu. Yaani huyo Mungu aliyosema nenda nitakubariki huko, lakini wewe anakuta kwamba mke wake kanyang'anywa. Kwanza mke akinyang'anywa na mfalme utampata wapi? Utapita barabara gani? Utakwenda kudai wapi? Unaona? Lakini bado kang'ang'ania na Mungu kwamba Mungu kasema ninakwenda mahali ambapo atakuwa amenibariki. Bwana asifiwe sana. Bado lakini Mungu akatenda kazi mpaka yule mfalme akaona huyu mke kumbe wa mtu. Unaona, Mungu akamtokea kule, akamwonya, akamrudisha, akampa na mali nyingine tena, akamwambia bwana, afadhali ungeondoka sehemu. Yaani wewe bwana, wewe ni wa hatari kabisa. Unaona, ye bado anaendelea tu. Unaona, lakini pia alitaka awe na mtoto kwa sababu aliishi pale hawakuwa na mtoto, lakini akamwambia wala usiwe na wasiwasi, utazaa, utakuwa na mtoto. Miaka ikapita, wakaanza kuwa wazee, ile hali ya mwanamke ikawa imekoma kama jinsi inavyojulikana, ikiwa pale kisayansi basi, lakini bado anaamini kwamba atakuwa na mtoto. Imani hiyo sio mchezo. Ukiambiwa uwe na imani, sisi watoto wa Ibrahim na sisi tuwe na imani, tuangalie vizuri na tujifunze hiyo imani iko namna gani. Bado akamwamini Mungu, akamwamini Mungu, akakaa mahali, akakaa anamwamini Mungu mpaka Sara akamwambia, sasa mme wangu, na siku zenyewe zinaenda, basi mchukue mtumishi wangu ili azaliwe mtoto. Akakubali ushauri ule, kweli akapata mtoto, lakini wakawa hawaendani na yule mtoto.
Yaani mama yule aliozaa yule kijakazi akawa mkali Hajiri, akawa anajivuna, kaambiwa aondoke, muondoe. Yaani baadaye kamuondoa. Lakini bado alikaa mpaka amekuwa mzee. Hebu fikiria mwanaume sasa miaka 100. Wewe mwenyewe picha unazionaga mtu anafika miaka 100 anakuwaje? Mpaka anaambiwa kwa sababu hata sura yake ya zamani haionekani vizuri, haijulikani kama alikuwa anapendeza au alikuwaje huyu mtu. Ukifika miaka 100 sio mchezo. Tunaonaga tu miaka 80 90 inaanza kutatanisha ile sura. Unaona? Yaani unakuwa na sura, yes, unakuwa na sura tofauti. Niliwahi kukaa sehemu moja, nishakwambieni, si nikaa gerezani. Gerezani kule uruhusiwi kuwa na kioo. Unaona? Kama utapata ujanja ujanja ukawa na kakioo, aidha utaona pua, aidha utaona jicho, aidha utaona kidevu. Yaani inaruhusu kuona padogo, labda wenyewe namna hiyo. Sasa nilikaa bila miaka mingi kujiona. Naona? Siku moja nikafika kwenye kiwanda. Nilipotoka kule adhabu ya kifo nikawa maisha. Sasa kule wanatengeneza makabati. Sasa nikapita nione, nikaona, yani napita lakini sura yake nikaona sio mimi, napita tu nikaona sio mimi. Sasa askari mmoja akapiga picha. Siku akatupiga picha tu, kapiga piga za sura na kadhalika. Sasa nikaonekana kama sieleweki eleweki, lakini mwenyewe naona kama niko very bright, kumbe niko nyuma katika kuelewa. Sasa nikapewa picha kama sita, nikaambiwa je, unaweza kuwafahamu watu hao? Kumbe na mimi nimo. Nikacheki wale watano nimewafahamu. Nikasema hizi hapa. Na hii unaweza kumfahamu? Nikasema huyu hapana. Huyu sijawahi kumuona. Kumbe ni mimi. Unaona? Kwa hiyo inawezekana ukasahau mpaka nani sura yako. No. Kwa hiyo yule Sara alisahau mpaka ujana wake alikuwa namna gani. Unaona? Alikuwa anapendeza vipi, kawa mzee kabisa. Na Ibrahim naye kawa mzee. Maana wale mmoja mwanamke 99, mwanaume miaka 100. Hebu cheki. Wote wazee, vikongwe, unaona? Lakini neno la Bwana limekuja, malaika akamtembea anamwambiaje? Mwakani utakuwa na mtoto. Ndio maana Sara alicheka. Unaona alicheka. Mpaka sasa mbona anacheka wewe? Hata sikucheka, au umecheka lakini mwakani. Je, kuna jambo gumu asiloliweza Mungu kwa wakati wake? Akauliza namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa akiangalia ile imani, Mungu anamwangalia tu jinsi alivyokuwa anaamini. Anamwangalia tu. Kweli akawa na mtoto. Akawa na mtoto sawasawa na neno la Mungu lilivyosema. Lakini hapo imani hiyo ilionekana ni imani, lakini Mungu kaona bado tunapima tena. Tunapima tena. Mungu akaona lazima upimwe tena. Mtoto kakua akawa mzuri, handsome. Kaambia Ibrahim, huyu mtoto nataka ukanitolee sadaka. Sadaka zenyewe za kuteketezwa zile unachukua kabisa. Kama ni kondoo na kondoo unamchinja, unamwekea kuni pale. Sasa chukua mtoto huyu ndio nataka hiyo sadaka. Kasema tu, sio naomba sadaka, nataka sadaka. Toe. Ibrahim hakusema maneno mawili. Sawa. Kakubali. Akaenda akamchukua mtoto. Hakumwambia Sara, akachukua mtoto, twenzetu tukatoe sadaka. Wakaondoka na kuni wamebeba. Watumishi wapo. Lakini akamuuliza babake, sasa baba, kuni tunazo. Sasa ile sadaka yuko wapi? Yule mwanakondoo yuko wapi tunayepeleka huko? Akaambia Mungu atajipatia. Imani hiyo. Anaondoka tu. Akiwaza kwamba maadamu Mungu kasema itakuwa hivyo hivyo, yeye kaniambia nitakuwa na mtoto. Alafu mtoto basi atajua. Twende. Hiyo katika kumti, hicho ndio kiwango cha Ibrahimu. Hata alipotaka amchinje, kamwacha kweli, kamfunga kweli, kila kitu. Akachukua kisu amchinje. Nafikiri pale Isaka akaona baba amekuwa mkati. Naye alimuomba Mungu, inakuwaje Mungu? Mungu akajibu, mwache mtoto wako, kondoo yuko hapo. Hiyo ndio imani, ndio maana kaitwa baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kaitwa baba wa imani. Alitarajia yale yasiyotarajiwa. Kusema kwamba eti utazaa mtoto wakati mwanamke una miaka 99 au mwanamume una miaka 100, hafu mtarajie mtoto. Inaambiwa ni kutarajia vitu ambavyo visivyotarajiwa. Lakini tunaambiwa katika hayo, na sisi tukiamini hayo, sio yeye tu, Hata vizazi vyake ambao tunamwamini Mungu, na sisi pia tunaambukizwa imani. Yaani na sisi tuwe na imani kwa jinsi hiyo katika mambo yetu ili tuweze kufanikiwa. Kwa maana ni katika imani. Yesu alifundisha sana katika imani. Unaona, tunaweza tukawaambia mpaka mlima ung'oke na ukahama, ukaondoka. Milima, matatizo yanayosimama, kuna vikwazo vinavyosimama, ziko shida tunaziita siku hizi changamoto. Sijui wewe kama hujapitia changamoto, lakini ziko changamoto ambazo unaweza ukakaa usimwone mtu anatembea kutoka hapa anatembea barabarani mpaka Segerea na miguu, unaona yuko vizuri tu, lakini hela nauli hana. Hizo ni changamoto, zinaweza zikakupata hata wewe, zinaweza zikampata mtu yeyote. Hizo ni changamoto. Wako watu wako katika changamoto kali katika dunia, lakini hizo nazo zinatolewa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa imani, katika kumwamini Bwana Yesu, ni katika imani tunaambiwa na sisi ni wana. Ile haikuishia ahadi ya yule tu, na sisi pia zile ahadi ambazo Mungu amezisema pia na sisi tuzitarajie ili tupate kuzipokea, kwa sababu yeye yule Mungu jana, huyu huyu Mungu wa leo, na huyu ndio Mungu atakayekuwa Mungu. Yani yuko vile vile. Vitu vinabadilika, mambo yanabadilika, lakini Mungu yule habadiliki, yuko vile vile. Alafu nguvu zake hazijapungua, yuko vile vile, uwezo wake haujapungua, uko vile vile, mamlaka yake haijapungua, iko vile vile. Anaweza na anaweza, aliweza, ataweza na anaweza nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Ndio huyo Mungu ambaye tunazungumza habari zake, na ndiyo histori hii ya habari hizi zinazungumzwa, sio vitu vya kufikirika, ni mambo yaliyotokea, sio mchezo. Umeahidiwa kwamba utakuwa na mtoto. Wakati Sara anachukuliwa na Ibrahim kule alibarikiwa sana, utakuwa na mtoto. Lakini watoto mwaka moja, mwaka wa pili, hiyo miaka inakwenda na mtoto. Na Mungu anakuambia nitakufanya wewe ndio uzao, utakuwa ni uzao mkubwa. Unashangaa uzao unakuwa wapi? Mwaka wa 70 unakwenda mwaka wa 80, kama birthday mwaka wa 100 bado unaambiwa utakuwa na mtoto. Hafu kweli unaamini, hafu unakuwa na mtoto. Mwingine kitu ya mwaka mmoja tu, ukiambiwa mwaka mmoja tu, kimepita hapa, Mungu hayupo tena hapa bwana. Mwisho shetani anakunongoneza vipi? Asema ahadi hizo zilikuwaga zamani. Mungu kwa watu wale, sio wewe. Na unaona kweli, mbona nimeomba halijatokea? Lakini nataka nikwambie kwamba huyu Mungu ni Mungu yule yule. Huyu Mungu ndio Mungu wetu yule yule, na ndiye yule yule aliyosema omba lolote nitakwenda kufanya, katika Yohana sura ile ya 14, unaona mstari wa 13 mpaka wa 14, anakuambia ukiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Na ukiomba, yani ukiomba lolote kwa jina la Yesu, afu tena anarudia ukiniomba mimi nitafanya. Sio mimi Mkude, hapana. Yani Yesu ndio anayosema ukimuomba yeye atafanya. Sasa kazi kwenye kuamini. Sasa katika kuamini ndio kwenye shida. Je, itakuwa kweli? Katika kuamini sasa ndio hapo penye shida. Katika mambo mengi mimi niliyojifunza katika kukutana na changamoto, tabu inakuwaja kwenye kuamini. Na watu wanaweza akampenda Yesu kwamba atatatua shida zake, lakini ule muda anayengoja ndio kwenye shida. Kuna mwingine anaweza akaomba wiki hii akapata, mwingine anaweza akaomba siku hiyo hiyo akapokea, mwingine akaomba mwezi huo akapata, mwingine mwakani kapata. Lakini mwingine unaweza ukasubiri ukashangaa kwamba inakuwaje, lakini kumbe tangu siku ile uliyoiomba Mungu keshatia saini, ile shida tayari ishaanza kuondolewa, ila mizizi ishaanza kuondoka, ila hujaiona, lakini itatoweka. Bwana asifiwe sana. Yesu wakati alipopita na wanafunzi wake kwa ajili ya mtini, kwamba alipoona una matawi, afu akaona pale twende tukachukue matunda, lakini wakakuta pale hauna matunda, kwa sababu ule mtini ule ulivyo kwa kawaida majani yakiota tu na tunda linakuwepo.
Sasa kibinadamu alipotazama wakajua kuna matunda mengi, lakini hayakuwepo. Akasema tangu leo watu hawatachuma tini kwako, akaondoka. Lakini ulikuwa bado vile vile na majani yake. Lakini kesho alipopita wakaona umeanza kunyauka. Kumbe lile neno liliposemwa, uweza ule ukaenda moja kwa moja katika mizizi, tayari ukaanza kukausha ule mtini usiondoke. Mpaka wanafunzi wakasema, bwana umekauka. Akasema sio hilo tu, ukiamini hata mlima huu ukiuambia ng'oka ukatue bahari, utang'oka, utaondoka. Hiyo ndio imani ya Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio imani ya Ibrahim. Hiyo ndio imani tunayotakiwa kuwa nayo, sio imani ya siku moja. Unaona? Hiyo sio imani. Imani ni imani, inabaki kama ni imani. Japo dunia inaona inabadilika katika maisha yako, we bado unaamini kwamba unakwenda kushinda. Japo unakuta mambo yamekwenda yanazunguka zunguka vingine vingine, lakini wewe bado unaamini utashinda. Hata serikali zikiwa zinabadilika, we bado unaamini kwamba utashinda. Hiyo ndio inaitwa imani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio imani ya Ibrahim, na ndio utaweza kuwa mtoto wa Ibrahim, kwa sababu nawe unaamini, unamwamini yule Mungu asiyebadilika. Wanadamu wanabadilika, lakini sio Mungu. Mungu anabadilika, alafu Mungu habadiliki. Halafu tena nataka nikwambie, Mungu yeye anaweza kila kitu. Hata mtu akijitokea akisema wewe usio na wasiwasi, niambie mimi kila kitu nitakufanyia, bwana, sio kweli. Sio kweli. Anaweza akafanya leo, anaweza akafanya kesho, anaweza akafanya mwezi, anaweza akafanya hata mwaka, alafu baadaye utaona inabadilika. Kwani hamjawaona watu ambao wanakuambia usio na wasiwasi, mambo ya vocha usio na wasiwasi. Vocha tupu, ukipiga simu mtu anazima. Vocha tu. Vocha tu, just a vocha tu, vocha. Unaona? Vocha. Unamwomba mtu vocha kimya, niko busy. Vocha tu. Sasa itakuwa maisha. Maisha yanayoweza Mungu tu. Kwa sababu mwanadamu yako hawezi. Kwambia na shida. Furaha tupu, furaha, kuwa na furaha. Unajua furaha anayekupa Mungu ni furaha. Tena tunaambiwa kwamba alimwamini yule Mungu anayeweza kufufua vile vilivyokufa. Ina maana tumbo la Sara lilikufa kwa sababu haliwezi kuzaa tena. Lakini yeye Mungu akalifufua ile tumbo likazaa, akatokea mtoto Isaac, mtoto mzuri kabisa. Mtoto alikuwa na nguvu, alikuwa mtoto handsome Isaac. Unaona? Tumbo lile ambalo limekufa. Na Ibrahim katika viungo vinaonekana vimekufa kwa sababu tena kuna vitu havifanyi kazi sawa sawa, vime expire, lakini vikafufuliwa. Na huyo ndio Mungu tunayemwamini sisi, anaweza kufufua vitu vilivyokufa. Anaweza kafufua hata uchumi ambao umekufa. Unaona? Anaweza akafufua hata afya ambayo afya yako inaleta mgogoro, anaweza kufufua. Yeye anaweza kufufua hata ndoa inayokufa. Anaweza kufufua matumbo yaliyotasa yakawa mazima. Jamani, mbona kwa Sara mnaona? Unaona? Anaweza akafufua ile imani ya kuamba siolewi tena, ukaolewa. Labda hujaelewa, labda hujaelewa. Bwana asifiwe sana. Alimwamini yule Mungu mwenye ahadi ambaye anayeweza kufufua mambo ambayo yamekufa. Biblia ndio inavyotuambia. Halafu ushahidi nimekueleza. Anaweza na anaweza. Furaha inaweza ikaondoka, lakini Mungu anaweza akakurudishia furaha. Hivi ndani unaaminije ukae mahali ambapo kila miezi mitatu watu wananyongwa na lazima wanyongwe, na wewe zamu yako inakuja, kila anavyonyongwa huyu unajua bado zamu yangu, lakini yeye Mungu kasema utatoka. Alafu unaona mwaka mmoja hamna, utoki. Mwaka wa pili hamna, utoki. Miaka mitano imepita, utoki. Watu wanaendelea kunyongwa tu, wanajua bado wewe. Unaona labda faili langu lilikuwa jipya jipya, sasa unaona miaka 10 imefika, unaona sasa hapa itakuwa nani? Unaitwa na daktari kwamba ndio bwana, una umri gani? Afya yako? Unaondoka, unaambiwa ile maake fomu ile namba 25, maake namba ile sasa unaandaliwa kwa ajili ya kunyongwa.
Unakaa, unaona ziko shida, ziko changamoto. Siku hiyo unatokea wali mzuri tu na nyama, lakini hata kula haiwezekani. Sasa kumbe ile fomu, kumbe fomu nyekundu ile kwa sababu ni kanyongwe. Ina maana unahesabu bado siku ngapi? Unajua ndani ya siku 45 ndio kinatokea kitu hicho. Unafanyaje? Unafanyaje? Nataka nikwambie, usione kwa nini huwa nahadisia kitu ambacho nimejifunza. Siwezi kukwambia kwamba nilikuwa Amerika, nilikuwa Amerika, sikuwa Amerika. Nilikuwa gerezani na nilihukumiwa kifo. Lazima nikueleze hali halisi. Unaona, uelewe kwamba huyu Mungu anaokoa namna gani na nimemwamini kwa sababu gani. Unaona, ni Mungu anayetenda kazi kweli kweli. Unaona, ni Mungu ambaye uwezo wake ni wa kweli kweli. Daktari mimi aliniita bwana, akasema, Mkude, je, huna ndugu wakamuone Mama Siti Mwinyi ili kusudi upate kuachi, labda wakakuombea msamaha. Hii fomu sio nzuri, afu tabia yako ni nzuri na unahubiri gerezani. Kwani nikasema, kwani hii fomu ni ndani ya 45 days unanyongwa. Hii lazima nikwambie ukweli, wewe ni mtu mzima. Nikamwambia okay, haina shida, nitamwambia Yesu. Nikamwambia kumbe wewe ni mpuzi. Wewe ni mpuzi, umesoma kumbe hujasoma yoyote, umedumaa akili. Ninakuambia vitu true, nakupa siri ya kweli, afu unaniambia vitu vya kipuzi. Nakwambia huna mtu wa kwenda. Nikasema sina, usikasirike. Na mimi nikawa serious. Nikamwambia usikasirike kwa sababu hapa nilipo hata ndugu yangu mmoja wa ndugu pale nilipohukumiwa tupu, hata ndugu aliogopa kusogea. Nimefika huku hata mmoja sijamuona. Sasa nikikwambia nitamtuma hakuna, ila naye Yesu ndio nitamtuma, yeye huwa anafika huku. Bwana asifiwe sana. Mtume Yesu katika shida yako, muamini, mwambie anaweza, tena anaweza. Na anaweza kabisa, anaweza. Akasema nenda. Yale maelezo tupu naambiwa, maana tulikuwa foleni. Tena mtu huyo leo amenipigia simu asubuhi, na aliongea hata na mke wangu. Yeye naye alikuwepo. Yeye kaanguka kazimia. Mimi ndio nazungumza na daktari, kaona kumbe msululu sio mzuri. Huyu ndio kumbe tumeitwa kwa ajili, kazimia. Kamkia huko na ni Muhimbili. Unaona? Nikarudi nikasema tunarudi tu. Wahuni wale ambao ukiwaambia muamini Yesu pale pale, maana kule tu muamini Yesu, tumwamini anatupigania hata adhabu hii. Acheni bange, wakaanza kusema oya, safari jahazi limezama, tunaondoka na mhubiri wetu, tunanyongwa wote. Oya, hakuna cha Yesu, hakuna cha nini. Amesema hivi. Nasikia sasa nijibu nini wakati huo, unaona? Wale na wahubiri wakaanza kusema tufunge baba kwanza. Nikasema siwezi kufunga. Nishafunga tayari na aliniambia ananiachia. Sasa mimi siwezi kufunga tena. Lazima nitatoka tu. Siwezi kunyongwa. Haya, lakini wao walifunga, unaona? Mmoja akasema nimeona usiku, naambiwa ni kwa ajili ya ushuhuda wala unyongwe. Nikasema amen, ndio ilivyo. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani, unaona? Lakini nataka kupaliwa maji, manake mambo mengi, changamoto kumbe hazikuishia kule, na huku nako ziko zingine huku duniani huku. Lakini nimekaa tunangoja. Ni kweli ilipofika tulikuwa 9. Walinyongwa wote 8, nimebaki peke yangu. Unaona? Sasa sijui kama alifanyaje, Mungu anajua yeye. Bwana asifiwe. Kama utamwamini katika kweli, kweli kweli, naye atakufanyia kweli. Kama utamwamini, unajua kuna kumwamini, ngoja nikuonyeshe. Kuna kumwamini, unakuja huu ukuta huu, unasimama hii, namwamini Mungu. Lakini namwamini Mungu. Mungu tofauti. Na kuna ile Bwana, mimi nimekuamini wewe. Ina maana ukuta ukidondoka na mimi. Sasa Mungu hadondoki. Bwana asifiwe sana. Sasa ye hadondoki. Unaona? Lakini ile huku kidogo huku unatumia akili sana, huku tofauti. Pale ukidondoka inawezekana. Lakini huyu Mungu anayekuambia anaweza. Ngoja nikuonyeshe. Soma Yeremia 1 mstari wa 12.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen.
Unajua Yeremia akaambiwa unaona nini? Akasema anachoona. Akasema umeona vyema. Yaani huwa naangalia neno langu ili nilitimize. Yaani Mungu lile ambalo kalisema huwa analiangalia atimize. Kama nilivyokuambia Yohana 14 mstari ule wa 13, ombeni lolote nitafanya. Sasa analiangalia lile neno. Nani anayeliamini? Ndio hicho tu. Nani anayeliamini ili apate kutimiza? Ni nani anayeliamini ili apate kutimiza? Kweli Mungu humtokea mtu kwa namna tofauti, lakini jinsi unavyoamini ndivyo Mungu anavyokutokea. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema kwamba Mungu hawezi kukupa hela kwa sababu kama hukufanya kazi hukupi hela. Ndiyo kazi tunatakiwa tufanye, lakini nataka nikwambie Mungu pia anaweza kukupa hela hata kama hujafanya kazi, pia anaweza. Bwana asifiwe sana. Anaweza, ana namna nyingi za kuweza. Yes. Mimi nilikuwa gerezani sifanyi kazi, lakini huwezi kunitisha na milioni 5 6, ilikuwa haiwezekani. Ziko nazo. Siuzi sigara, siuzi bange, siuzi kitu chochote, lakini hela. Anakuja mtu anasema, mtu mmoja anataka uandike ushuhuda kidogo hapa, inakuwaje? Naandika tap, inapelekwa Germany kwa mtu tap. Naambiwa sasa zimekuja hela zako kwa ajili ya nani ya sabuni, lakini ni dola 5,000. Sasa sielewi vizuri wakati wa dola shilingi ngapi, unaona? Baadaye nakuta ni mamilioni tayari. Sasa sijui unataka kufanyia nini hizi hela una yes. No, okay, sawa. Nataka okay, tayari. Huko huko inaanza. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya chochote. Usiseme hiki hawezi, chochote anaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Chochote anaweza kufanya. Alileta nyama sehemu ambayo hakuna nyama kule jangwani. Wanaisraeli wakaona ile mana kila siku mana, yani wamechoka, kaa vibiskuti fulani hivi ule mpaka ushibe hizo hizo. Wakaanza kusema fai kule Misri afadhali. Yani hamu ya nyama, si nyama tutaipata lini? Yani nyama, nyama. Yani nina hamu ya nyama, mimi nyama ya kuku. Mimi nina hamu ya nyama, nyama ya mbuzi, lakini hasa ile steak, ile kidali. Basi hivyo hivyo tu. Unaona? Musa, tunataka nyama sisi. Tunawaza nyama hapa. Ili basi turudi Misri. Akaambia Mungu, hawa watu muona. Mungu akaambia, kwani una tatizo lako nini? Si hawa watu wanawapa nyama. Akasema wape. Sasa mimi napata wapi hapa? Asema, waambie watakula nyama tu. Unaona? Hakuna kufuga kuku hapo, hamna. Walikuja Kwale, wanaitwa Kwale. Upepo ulivuma huko ukawanyanyua Kwale. Yaani upepo ule haukuwanyanyua hata kunguru, ikawanyanyua Kwale. Kwale tu, kila waliko Kwale wakapata taarifa, wakapata usafiri maalum wa upepo. Ukawachukua huko. Upepo ule ulikuwa unaweza kuwachukua Kwale tu. Wote wakila. Halafu ulipofika maeneo Wanaisraeli wapo, usafiri ukaisha, upepo ukatoweka, wakabaki Kwale. Bwana asifiwe sana. Watu walikamata Kwale, walikula Kwale, waliobanika wakabanika, waliotengeneza supu wakatengeneza supu ya Kwale, wengine wakakaanga kwa ajili ya kula Kwale, kila kitu nyama ya Kwale. Ingawa alishiba alafu wakamwasi Mungu siku hiyo Kwale, maana nazo shibe zinaletaga shida wakati mwingine, lakini Mungu alileta, kaweza. Bwana asifiwe sana. Kaweza. Kaweza. Nataka nikwambie, kama andiko unaliamini litakuwa kama ulivyo. Usiogope ukiona my testimony is tried testimony. Waingereza wanasema, yani kama ndege anavoliaga sauti hiyo hiyo, kama njiwa niyo haibadiliki, na mimi ni hivyo, ndio ushuhuda wangu. Bwana asifiwe sana. Ilitokea, bado narudia, ilitokea. Nilikuwa na hamu tena na huyu mtu tulio nani niliozungumza naye simu, tulikuwa tunakaa pamoja, wao Waislamu. Nilikuwa na hamu mimi ya vyakula vizuri ambao kule uvipati. Siku hiyo amekuja rais wa Romania Ceausescu wakati huo. Sasa kuna nyadhifa ya kitaifa, tunasikiliza radio. Sasa hivi wanakula kamba coach, halafu kuna njegere. Mimi mate anamezeka. Nikaambia hii kwa kweli iko siku tutakula. Akajibu huyu mtu alipigia simu akasema, Mkude wapi baba?
Tumekwisha. Hayo hatuyaoni hata kwa sura, hata picha tu hatuoni. Watu tutakula. Hiyo haiwezekani. Kaambia hii kwa jina la Yesu inawezekana. Kasema nakwambia hata Yesu mwenyewe angekuwepo hapa hakuna kitu hicho baba. Acha jina lake tunalosema. Nikasema inawezekana, nikanyamaza. Nikasema katika jina la Yesu, nikanyamaza kimya. Sikusema kitu chochote, nikanyamaza. Kwa sababu kibinadamu unaona kama kashinda katika kusema. Mungu ni Mungu. Akakamatwa Mpalestina mmoja airport na dhahabu. Akapelekwa kule, anakaa eneo hilo hilo nalokaa mimi. Sasa nilikuwa nahubiri kwa Kiingereza, anatafsiri mtu kwa Kiswahili kwa sehemu hiyo. Sasa huyo akanipenda, akampenda Yesu. Kapata homa kidogo ile kuomba, kapona kweli. Kupona, walikuwa wanaleta vyakula shehena, basi mimi nashinda sehemu fulani, nikija najaziwa vyakula. Siku hiyo nikajaziwa kamba kochi. Bwana asifiwe sana. Yaani wakula leo mpaka labda na kesho wamejaa top na chapati na zingine tulikuwa hata kusoma hatujui kama ni vyakula vya aina gani, ila tulikuwa tunakula tu vizuri tu. Nakwambia siku hiyo ile tunafunua, nikasema jamani, kwani inaitwa nini? He, hawa ndio kamba kochi. Tukaanza kula. Nikasema mnaonaje ile nisema inawezekana? Akasema bwana kweli. He, hivi ni kweli? Tunakula tunashindwa kuamini kwa sababu haiwezekani. Kwanza haviruhusiwi hata kama mtu angekuletea. Lakini eti hatasikia wakasema mwekeni, wekeni tu, yeye mhubiri mwekeni yale. Tukala, ndio tukasema kumbe hata mahali pawe jangwa bado unaweza kushiba ukimwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Mahali pale jangwa unaweza ukashiba ukimwamini Yesu. Hiyo yote inawezekana, lakini kwake aaminie. Biblia inasema all is possible for that believeth. Yote yawezekana kwake anayeamini. Kama unaamini kidogo, basi itakuwa hivyo hivyo kidogo. Wewe nusu yako ya kuamini, basi pokea nusu yako. Lakini aliyoamini kamili, Bwana atapokea vyote. Vyote vitapatikana, vyote. Kula makamba koche pale. Utafikiri tumetoka nani kununua Kilimanjaro Hotel. Tunakula. Nikasema mnaona, mpaka mmoja akasema jamani, mimi nataka kuokoka. Kumbe kila kitu kina sababu. Mhubiri asubuhi akasema kila kitu kinakuoga na sababu kweli. Yaani mtu mwingine aliokoka kaamini kwa ajili ya kula kamba koche tu. Bwana asifiwe. Kwa ajili kala kamba kochi sehemu ambayo hakuna kamba kochi. Sasa akafikiri kwamba mimi tena niseme nikiama labda kamba kochi watakuwa hakuna. Unaona? Kwa ajili ya Mungu kafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Imani ile ya Ibrahim iko wapi Father? Namna gani? Imani ile ya Ibrahim wewe unaiweka wapi? Mpaka unakuwa na wasiwasi, mpaka unakuwa na uchungu, mpaka unakuwa na woga. Wapi imani ile? Na sisi ni uzao wa Ibrahim. Jifunze kuwa na imani kwa sababu yote yanawezekana kwake yeye anaamini. Hilo unaloliamini Bwana lako. Kama unaamini kwamba ufukara utaondoka, hivyo hivyo utakwenda kweli. Kama unaamini kwamba utaishi maisha marefu, utaishi maisha marefu kwa sababu umeamini. Kama umeamini kwamba utaishi maisha ya furaha, utaishi maisha ya furaha. Kama unaamini utaolewa na mwanaume mwema, hivyo hivyo utapata mwanaume mwema. Kama unaamini utapata kazi nzuri, utapata. Kama unaamini utaishi vizuri, utaishi vizuri. Kama unaamini utafanikiwa katika biashara, utapata. Kama unaamini afya yako itakuwa njema, utapata afya njema. Kama unaamini magonjwa hayo yatatoweka, unakwenda kupata. Kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminie, kwa sababu yeye Mungu anafufua vile vilivyokufa. Bwana asifiwe. Anafufua vilivyokufa. Unajua, niligundua kitu kimoja kwamba kwa upande wa wanawake kuna mashida sana, hasa kuhusu kuolewa. Anaweza mtu hata akakata tamaa, kumbe wala sio. Simple matters kwa Mungu ni simple kweli. Watakaa, watatokea tapeli, Wanaume wengi wakuaga waongo. Sina mimi nilikuwa muongo, si nilikuwa huko huko. Unaona? Una gari yako, unadanganya danganya, nini na nini, kumbe sio kweli, unaona? Lakini ukimwamini Yesu na kuwa na subira katika Yesu, katika imani, yeye kabisa kabisa umtegemee, atakuletea mtu utamwona Mr. Right. Ule udhaifu wako yeye ataupenda kweli kweli. Watu wengine watausema ule udhaifu, lakini Mungu anasema yeye yule ndiye anafurahi kwa ajili ya udhaifu wako, kwa sababu yuko right. Unaona? Hata mke atakuletea ambaye dhaifu kwa aina fulani, kitu fulani, wewe unaona ndio raha. Unaona? Kwa sababu wewe ndio umetayarishwa kwa ajili ya kubeba udhaifu huo. Unaona? Na ndivyo inavyokuwa. Lakini ukiamini yote hayo yatakuwa yako. Na ahadi ile ambayo ameiweka Mungu huwa anaitimiliza. Lakini ukiamini ndio itakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ukiamini jamani, ukiamini. Tatizo liko kwenye kuamini. Unaweza kuamini sasa hivi, ikifika jioni umesahau kutokana na shida iliyojitokeza. Hii tabu. Labda unaweza ukakuta kwamba unadaiwa. Sasa katika kumwomba Mungu bado leo nimekujaza imani. Ile unafika tu yule mtu anaanza kukudai, bwana vipi deni langu? Unaona hii naona basi ishakuwa tabu. Hapana, endelea kuamini. Bwana asifiwe sana. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Kwa sababu yeye anaunda vitu bila kuunganisha vitu. Kwanza yeye Mungu mwenyewe ndio aliyoanzisha imani ya kuamini. Yeye mwenyewe anajiamini. Akasema tu nataka maji yakae upande wake, hafu nataka ardhi iwepo. Kasema hivyo hivyo tu, hafu vikawepo pa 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 ardhi. Maji kwingine, yalikuwa bahari yakawa bahari, yalikuwa mito ikawa mito, ardhi ikawepo. Sema sawa. Sasa nataka lakini kuwe na mwanga. Nataka mwanga wa kuangaza nani usiku uitwa mwezi, na jua mchana, viwepo. Hafu ikatokea tata, vikatokea. Yaani kila alichosema kikatokea. Alafu naambiwa wewe ndio mwana wake. Wote walioamini kawafanya kuwa wana. Sasa wewe mtoto, tatizo liko wapi katika kutokuamini? Nawe sema. Bwana asifiwe. Unataka iwe nini useme? Nataka huu ufukara unayesumbua siutaki katika jina la Yesu. Naamini. Nataka sasa hii biashara ninayoifanya ifanikiwe katika jina la Yesu. Nataka hii afya mbaya iondoke ije afya njema katika jina la Yesu. Unaamini? Hivyo ndivyo inavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Baba yeye alikuwa anataka mwanga ukawa hivi, ikawa kitu yao ikawa kila kitu kikawa. Sasa wewe uliambiwa mtoto uliozaliwa ndani ya imani, kutamka wapi? Wapi? Kutamka unaogopa wapi? Siku moja katika chumba cha, unajua nasika hapa na askari magereza yupo juu. Ninachosema anaelewa. Sasa nikiwa katika chumba nilikuwa naitwa Nyapala Mkuu, nimelala kwenye kitanda. Mtu mmoja akapiga kelele usiku, ananyosha nyosha miguu, nikacheki, nikapata moga. Mhubiri hivi nikapata woga. Gongeni mlango daktari aje. Wakagonga. Wala hata kumwombea sikumwombea huyo. Akaenda, kesho kafa yule mtu. Siku ya tatu mzee mwingine naye kaanguka hapa hapa. Nikaenda katika jina la Yesu. Nakemea hii roho ya mauti iondoke katika jina la Yesu. Yule mzee kainuka. Ha? Vipi? Nikamwambia umekuwa mzima. Kaona kumbe ukiombea ukiamini inatokea. Bwana asifiwe sana. Kila kitu unajifunza. Kila kitu unajifunza. Sio lazima kila kitu tupige simu kwa ndaki sasa hivi. Sasa kama hayupo sasa hiyo unafanyaje? Na mtu anataka kufa hapa. Weka mkono katika jina la Yesu, utaona atainuka. Amini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yote yanawezekana kwa wasioamini. Hiyo nasema sio maana yake tusimpigie simu jamani. Ila nazungumza maslahi. Ukapiga au wewe kuwa huduma ya kwanza basi.
Mimi nakwambia ukiwa huduma ya kwanza hata simu siku nyingine upigi, makotone itatokea kweli. Kwa sababu wanasema waaminio na ishara hizi zitakuwa pamoja nao. Watatoa pepo, hiyo ipo. Hata wakila vitu vya kufisha haviwazuru, nayo ipo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapona, hiyo nayo ipo. Hiyo ni haki yako ya msingi, ni haki yangu ya msingi. Ila kwenye karama nayo ziko karama tena, karama ya uponyaji. Huyo sasa, hiyo ndio askofu, hiyo karama maalum sasa, hiyo tofauti na yeye anatumia karama. Lakini wewe pia una haki, kama hakuna karama una haki. Amesema waaminio, ishara. Naomba ionekane ishara nimekuamini. Sasa Mungu unasema naomba niweke ishara nimekuamini. Kwa jina lako niambie, katika jina la Yesu ugonjwa wewe toka. Itatokea. Bwana asifiwe sana. Inatokea. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mpendwa, nikupe mstari wa mwisho ambao huo tutaondokea. Ukishakuwa pamoja na Mungu namna hiyo tuliomwamini Kristo. Hebu Yeremia 1:19 inasemaje? Biblia tumeambiwa yeye analiangalia neno lake afanye. Kila aliloahidi yuko. Hiyo 1:19.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen. Unaona, ukishakuwa na Yesu, Biblia inasema hivi, watapigana nawe lakini hawatakushinda. Unajua wanaopigana nawe adui wako, adui watasimama wapigane na wewe. Biblia ishatabiri hawakushindi. Wako adui. Jamani, adui sio lazima wawe watu, ingawa pia wanaweza kuwa watu, lakini wako watakaopingana na wewe lakini hawatakushinda. Wapo jamani, hata umaskini ni adui, hata ugonjwa ni adui kweli kweli, kwa sababu unaweza ukakufanya mpaka ulale ushindwe kuamka. Watapigana na wewe, lakini kama utaendelea kumwamini Yesu, hashindi huyo adui, atashindwa na utainuka utasema nilikuwa mgonjwa lakini Bwana ameniponya. Watapigana na wewe lakini hawatashinda, kwa sababu kifo kilipigana na mimi. Unajua serikali imesimama, yule jaji kapewa mamlaka ya kuua watu. Unajua kuna watu wamepewa mamlaka ya kuua watu. Kasimama pale anasema hivi, hebu watu wasimame. Wakasimama mahakama. Nilikuwa sijuagi ziko hukumu nyingine, kumbe jaji anatakiwa asimame, sio akae chini. Sasa nikashangaa, anasimame na kuaje? Nasema hivi, wewe Crispin Juma Mkude uko hatiani, na sasa na kuhukumu adhabu ya kifo, unyongwe kwa kamba mpaka ufe. Afu anasimama hivi watu wote. Ina maana sisi kwa niaba ya taifa la nchi tumekubaliana na adhabu hiyo, tayari muondoke. Wamekuacha sasa. Na askari magereza tayari polisi kwanza wakutia pingu, askari magereza anakabidhiwa, ukapelekwe salama, ukakae kungoja huko. Unaona? Nani atakaye kuokoa wakati huo? Unajaribu rufaa, sema hivyo hivyo alivyohukumu iendelee hivyo hivyo. Wapi pa kuponea kwingine? Wapi? Chumba ulichokaa utatokaje? Unakaa wapi? Utamuona nani? Hakuna baba, hakuna mjomba, hakuna salamu. Mwanamke umuone hata siku moja. Kama utapata bahati umemwona askari wakati umekwenda hospitali wamekushika kwa mbali, lakini hamna cha habari, mwanamke huyo unamshika. Aise, usimdanganye mtu kama utamwoa wakati umuoe rafiki yako. Hatari. Yaani kuna ukame wa wanawake huko. Humuoni mwanamke hata siku moja, mpaka unasahau habari za wanawake. Hakuna namna hata kumpa mkono tu. Hakuna ile kumpa ndugu yako tu mwanamke akija kumpa mkono haiwezekani. Wewe ilikuwa bahati yako mpaka haiwezekani. Ndugu yako. Hivyo hivyo. Halafu at the same time huyo aliyokuambia kwamba ukitoa mlima huu ng'oke utang'oka, afu umeamini kweli, Halafu anakutoa katika vyumba hivyo vyote tap. Halafu nimesimama hapa mbele yako na kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nisimwamini? Kwa nini nisimwamini? Bwana, hata nikikosea kosea, lazima nimrudie Bwana saa hiyo, sio rahisi. We, kwa nini nisimwamini? Kwa nini wewe umwamini Mungu huyo? Kwa nini? Mashaka ya nini? Tena afadhali ulikuwa mwema, ulikubaki hata jela hukufika. Ina maana ulikuwa mwema kwa aina fulani. Vikosa vyako labda vidogo vidogo kibinadamu tu. Usimuite Mungu akujibu kwa sababu gani? Nani kakwambia Mungu hata kujibu? Kwa vipi? Ha! Akunyime mtu akuzungumza naye usiku tu, kupiga naye story mwanamke, mbona haiwezekani? Wapo tu wengi kanisani. Hey, wapo tu. Ha, mbona inawezekana? Hey, akunyime kula vizuri, why? Kwa nini? Na anasema mtakula mema ya nchi. Why? Hey, kwa sababu gani? Kwa nini asikujibu? Ugonjwa ni nani bwana? Ugonjwa unatii. Hey, utii katika Kristo inaondoka. Hata kama utang'ania utatoka. Mazingira mabaya yatatoka. Hey, yanakaa yanakupinga pinga, lakini yako siku yataondoka vu, afu unabaki mwenyewe raha, amani, furaha kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Nasikitika kwamba neno hilo limeishia hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu apate kukuponya kabisa. Ukutane naye Mungu apate kukupigania. Amesema watapigana na wewe hawashindi. Hata wakikaa vikao hawatashinda. Hata wakikusingizia hawatashinda. Umasikini bwana hautashinda. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa kutembea. Biblia inasema hivi, ye Mungu kasema hivi, napunguza miaka, sitashindana mwanadamu kwa kuwa nimemuumba mimi, maovu yamekuwa mengi, miaka 120 ndio alivyosema. Ye Daudi kwa shida shida zake naye siku moja, mwanadamu miaka yake 70, ikishinda sana 60, 70, 80, hamna ile ya Daudi. Lakini watu wanadunda miaka 100 na kuendelea kwa sababu Mungu ndio kasema. Bwana asifiwe sana. Ukiamini itakuwa yako. Ukiamini itakuwa yako. Nani kakwambia lazima ufe miaka 70? Hamna. Ile Daudi ndio kasema. Lakini Mungu kasema 120 unakanyaga tu. Unakanyaga tu. Mzee, miaka 120 natakiwa. Basi ubarikiwe. Napenda tusimame. Tumwambie Mungu, utamke kile Mungu unataka akufanyie mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe alitamka, dunia ikawa, kile alichosema kikawa. Na sisi, na Ibrahim naye kaambiwa na alitamkiwa nayo ikawa. Na sisi ni wana wa ahadi wa Ibrahim, tena tunamwamini Yesu, na sisi yale tuliyotegemea inatakiwa yawe. Umwambie Mungu kwamba uliniahidi hiki, naomba kiwe. Tena kingine ukiamuru kabisa, ugonjwa usiuombe, ila waambie toka katika jina la Yesu. Ufukara waambie toka katika jina la Yesu. Chochote bomoa, kiondoke, ita kile ambacho unataka kiwe, halafu amini kabisa kabisa Mungu anakwenda kufanya. Inua mkono wako, anza kumwambia Mungu.